Harmonize ameweza kumjibu yule ambaye aliweza kuifuta nyimbo yake ambayo alikuwa ameiandika mahususi kabisa kwa ajili ya kumwenzi rais wa awamu ya tatu aliyefariki Benjamin William Mkapa. Na Harmonize aliweza kuchukua nafasi hiyo kuandika nyimbo mahususi kabisa kwa wale ambao labda kwa kizazi na kizazi ili kuja kuelewa kile ambacho aliweza kukifanya Benjamin William Mkapa. Na sasa baada ya kuimba nyimbo hiyo na kuweza kuitolea video na kuiposti kwenye platform ya YouTube, tuliweza kuona kuna mambo yalitokea, nyimbo hiyo ikawa imeweza kufutwa na kuondolewa kabisa kwenye platform ya YouTube. Hiyo ikimaanisha kwamba huenda kwa wale ambao walikuwa wanatamani kusikia kile ambacho alikiimba Harmonize kuhusiana na mambo mazuri, jinsi ambavyo amemsifia, lakini pia jinsi ambavyo ameweza kuzungumza kile ambacho aliwahi kukifanya rais wa awamu ya tatu Benjamin William Mkapa, isiweze kabisa kusikika kwenye ramani, sababu kwenye platform ya YouTube bwana, tunaona watu wanatumia sana kuweza kutunza vitu vyao, kumbukumbu zao na mambo mengine kama hayo. So Harmonize aliweza kutumia fursa hiyo kwa kuweza kuandika nyimbo hiyo mahususi kabisa kwa ajili ya kumwenzi rais wetu ambaye ameweza kufariki dunia, Benjamin William Mkapa. Na nyimbo hiyo imefutwa na iliweza kufutwa na aliyeifuta alikuwa ni Rosa Ree, ikimaanisha kwamba kuna mdundo ambao unasemekana upo kwenye nyimbo yake ambayo inaitwa Kanyora. Kwa hiyo watu wengi walikuwa wanamtupia maneno na kusema kwa nini bwana umeweza kuifuta hii nyimbo ambayo Harmonize ameweza kuimba vizuri sana na kuonyesha upendo na kuonyesha kile ambacho anakisifia kwa rais huyo Benjamin William Mkapa, rest in peace. So mambo mengi yakatokea hapo katikati, lakini Harmonize ameweza kutumia ukurasa wake wa Instagram kuweza kuonyesha kabisa kwamba amemjibu, kwa sababu kuna baadhi ya platform ambazo zilifanikiwa kuweza kudownload huo wimbo na kuweza kuuposti kwenye platform zao, yani kwenye channel zao za YouTube. Na mpaka sasa nyimbo hiyo ambayo iliweza kupostiwa kwenye channel ya Mwendokasi mpaka sasa iko namba 2 kwenye trending za YouTube, na namba 1 ipo nyimbo ya Harmonize ambayo imesimama kama Mpaka Kesho ambayo aliweza kuifanya, na ni nyimbo ambayo inapatikana kwenye album yake. Hivyo Harmonize baada ya kuscreenshot picha hizo ambazo zikionyesha kwamba ni wazi yuko trending, hata kama umeweza kuifuta kwenye platform yangu ya YouTube, lakini kuna baadhi ya watu wameshow love na kuweza kuiposti na imeweza kufanya vizuri sana. Na hii imeonyesha ni jinsi gani ambavyo bado watu wanamfuatilia sana Harmonize, na ikiwa kuna kitu kinatokea kuhusiana na yeye, basi kuna mashabiki wengi sana wanaandamana na kuonyesha kile ambacho kimeweza kutokea kwamba huenda ni cha kweli au sio cha kweli. Ingawa kwa Rosa Ree kuweza kuiclaim ile nyimbo na kuweza kuondolewa kwenye platform ya YouTube ni haki yake, ingawa kuna baadhi ya watu wanasema amekosea na vitu kama hivyo, lakini pia yeye mwenyewe hajazungumza chochote kuhusiana hiki ambacho kimeweza kutokea. Lakini pia Harmonize ameweza kuonyesha kuzungumza chochote baada ya kuweza kuonyesha kwamba nyimbo hiyo iko trending kwenye YouTube, iko namba 2 na namba 1 akiwa yeye mwenyewe na nyimbo yake ya Mpaka Kesho. Hasa hapa kukawa kuna sintofahamu na watu wengi wakawa wanazungumza kuhusiana na hiki ambacho ameweza kukifanya Harmonize, kwa sababu tunafahamu Harmonize ni mmoja kati ya msanii ambaye amekuwa akifuatiliwa sana, lakini pia mbali na kufuatiliwa ni msanii ambaye amekuwa akizungumzwa kwa mambo tofauti tofauti. Tuliona albamu yake ya Afro East ambayo iliweza kukutana na hizo tuhuma za kwamba amechukua video za watu, amechukua midundo ya watu na vitu kama hivyo, lakini still tunaona anazidi kuendelea kufanya vizuri sana, na hili linaweza likawa ni jibu tosha haswa kwa Rosa Ree. Hatufahamu kama wamezungumza, hatujui mambo gani ambayo yanaendelea, lakini kwa kuposti huku kwa Harmonize kunaonekana kabisa kwamba hakuna mawasiliano yoyote ambayo yameweza kufanywa baina ya watu hawa wawili, yani Rosa Ree pamoja na Harmonize. Na Harmonize ameonyesha ni jinsi gani ambavyo mashabiki wanamkubali sana, mashabiki bado wanaendelea kumfuatilia hata kama nyimbo inakuwa haipo kwenye platform yake, labda ipo kwenye platform nyingine, watu wanaendelea kumsupport, wanaendelea kushow love kwa sababu sauti ambayo inasikika ni sauti yake na ameweza kuimba vizuri sana, na kitu ambacho kimewafurahisha watu wengi zaidi ni kuonyesha ile love ya kwamba anakubali kile ambacho aliweza kukifanya aliyekuwa rais wa awamu ya tatu. Hapa tunamzungumzia Benjamin William Mkapa, rest in peace. Lakini kitu kingine kikubwa zaidi ni kwamba JPM ameweza kufanya kitu ambacho watu wengi sana wameweza kufurahia, na ilikuwa ni ndoto ya watu wengi kwa sababu toka uwanja wa Taifa umeweza kutengenezwa na Benjamin William Mkapa, watu wengi walikuwa wanatamani Uitwe uwanja wa Mkapa. Lakini tunafahamu pia ye mwenyewe ambaye alikuwa ameutengeneza, ameusimamia mpaka umeweza kufika hapo, alikuwa hapendi jina lake liweze kutumika kwenye kuita vitu. Lakini JPM leo wakati wanauaga mwili kwa siku ya mwisho kabisa ili kuelekea kwenda kuuzika nyumbani kwao, ameweza kutoa tamko rasmi na kuwaambia Watanzania kwamba kuanzia sasa uwanja ambao aliweza kuutengeneza marehemu Benjamin William Mkapa utaitwa uwanja wa Mkapa. Kwa hiyo ametumia jina la Benjamin William Mkapa simame kama jina la uwanja huo wa taifa ambao ulikuwa unaitwa uwanja wa Taifa. So ni kitu kizuri sana na ni moja kati ya kitu ambacho kimewafanya Watanzania wengi waweze kushangilia kwa kiasi kikubwa sana, na JPM amesema kwa msisitizo kabisa. Sasa kwa wewe ambaye utakuwa na kichwa kigumu bado unaendelea kuita uwanja wa Taifa, utakuwa unakosea sana heshima kile ambacho ameweza kukisema Rais John Pombe Magufuli. So kuanzia leo tutauita uwanja wa Mkapa, lakini pia tunatoa pole sana kwa ndugu jamaa na marafiki kwa sababu ni msiba wa taifa. So kila mmoja amekuwa akipewa pole kwa hiki ambacho kimekuwa kikiendelea. Lakini kitu kikubwa zaidi ni kuhusiana na Harmonize kuweza kuendelea kuwa trending, na yeye ameweza kufurahishwa na hiko kitu, lakini pia kimeweza kuonyesha kwamba platform nyingi za YouTube zimekuwa zikimfuatilia. Na kama unakumbuka mara nyingi sana hapa waga nakuletea story ambayo inakuwa inamuhusu Harmonize kwamba ni mmoja kati ya wasanii ambaye akifanya kitu kinakuwa kinaongelewa sana kwenye mitandao ya kijamii, na tumeona hivyo kwa sababu nyimbo ambayo ameweza kuiachia imekaa kwa muda mfupi sana na ikaweza kutolewa kwenye platform yake. Hapa tunazungumzia ile platform ya Konde Gang, na baada ya kutolewa kuna baadhi ya watu kama nilivyokuambia wakawa tayari wamesha download. Sasa baada ya watu kuendelea kuiposti, watu wamezidi kuifuatilia zaidi. So unaweza kuona ni jinsi gani ambavyo kwa sasa Harmonize amekuwa na nguvu kubwa, watu wanamfuatilia sana, chochote ambacho anakuwa anakifanya kinakuwa ni story kwa watu wengi sana, na kimekuwa ni kitu ambacho kinamfanya yeye pia apate nguvu ya kufanya kazi kwa bidii, kwa sababu mashabiki wanazidi kuongezeka, na hii inaonekana waziwazi kwa sababu kwa mtu ambaye labda ni msanii tu wa kawaida, nyimbo yake ikifutwa kwenye platform yake huenda asifuatiliwe hata zaidi, lakini kwa Harmonize imekuwa tofauti, kwa sababu mpaka sasa hizi nilivyokuambia ni kwamba Harmonize yuko namba 1 na hiyo nyimbo yake ambayo imepostiwa kwenye channel ya Mwendokasi na yenyewe iko namba 2. So unaweza kuona ukubwa na jinsi ambavyo nguvu yake imekuwa kubwa zaidi ya kufuatiliwa na watu inazidi kuonekana na nyota inazidi kung'ara kabisa. Hapa ndo unaweza ukapata jibu la kwa nini alirudi kwao Tandahimba, akachinjiwa, akapaka damu na vitu kama hivyo. Sasa unapata jibu kamili kwamba watu wamejipanga, wewe usikurupuke, hivi vitu vinahitaji marengo kabisa. Na Harmonize anazidi kutrendi na ni kitu kama hiko. Unaweza kuniambia ni mstari gani, maneno gani ambayo umefurahishwa, kitu gani ambacho unakipenda kwenye nyimbo hiyo ambayo Harmonize ameweza kumwimbia aliyekuwa rais wa awamu ya tatu, rest in peace Benjamin William Mkapa. Kitu gani ambacho wewe umekipenda, kitu gani ambacho unaenjoy kusikiliza, kitu gani kinakugusa? Dondosha comment yako hapo chini kwenye segment ya comment, utakuwa umetisha zaidi. Lakini nikukumbushe tu kwa wewe ambaye hauja subscribe kwenye YouTube channel yetu, fanya kusubscribe, lakini pia usisahau tu kutani on notification, kwa sababu utakuwa unapata notification mapema zaidi kwa stories zote ambazo sisi tunakuletea kila siku.